Basi watu wa Bomet, tunataka kuomba tutulie kwa maombi, tutulie kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru siku ya leo kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa Excellency the Deputy President of Republic of Kenya. Baba wetu, ni asante kwa msafara wake na hata sherehe hii ya Bomet. Mungu, tunaiweka mikononi mwako ukapata kutamalaki katika jina la Yesu. Asante kwa watu wa Bomet. Baba, tenda mema. Baba, tunahitaji amani, tunamwombea. Asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Haya, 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 tunaenda kwa speeches na tutaanza na Mheshimiwa Osoro. Karibu Mheshimiwa Osoro.
Haya, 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 ngoja, ngoja, tulia. Harambee! Harambee! Mimi ninaitwa Silvanus Osoro. Mimi ni mbunge wa South Mugirango. Ngoja, ngoja vijana, tulia, tulia, tulia kidogo. Mimi sio Mkalenjin, tulia kidogo niongee yangu ya William Ruto. Haya, mimi leo tumekuja hapa kwa sababu wewe DJ tulia kwanza. DJ tulia kwanza. Leo tumekuja hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa William Ruto. Tumekuja hapa kutoka Kisii kuhakikisha ya kwamba sisi kama jamii ya Mkisii tutapigia Mheshimiwa William Samoei Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Na tumekuja hapa kwa heshima kubwa kwa sababu nyinyi wa Kalenjin ni majirani yetu na tunaishi pamoja. Tunasema ya kwamba hakutakuwa na vita kati ya Wakalenjin na Wakisii kwa sababu ya siasa, kwa sababu sisi tuko ndani ya William Samoei Ruto. Hebu nionyeshe mikono ya William Ruto nione kwa ishara. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, sisi kule Kisii tumeamua kabisa, iwe mbaya iwe mzuri, tunasimama na chama cha UDA, tunasimama na chama cha UDA, tunasimama na chama cha UDA, tunasimama na chama cha UDA. Hakuna vile serikali itaundwa na Mheshimiwa William Ruto akose viongozi wa kushikilia yeye hapa chini, na ndiyo maana tunasema hata hapa mnapenda Isaac Ruto, lakini mwambie aingie chama cha UDA. Mtamwambia aingie chama cha UDA. Kama hawezi ingia chama cha UDA itakuwa mbaya, aingie chama cha UDA. Na hii mkutano ni ya William Ruto. Hii mkutano sio mkutano ya magavanas, ni mkutano ya William Ruto.
Next we have Kimani Ichung'wah na chama ni UDA. Karibu Kimani Ichung'wah.
Bomet, Bomet!
Ati Bomet, Bomet na Ruto Ruto. Bomet muko chonjo, mumeamua hamjaamua? Mumeamua hamjaamua? Hebu nione wangapi wameamua ni William Ruto. Mimi nikiwa Bomet najisikia amiga amiga kabisa, si namna hiyo? Huko kwetu Kikuyu, Kiambu na Mount Kenya mzima tumekubaliana kwa kauli moja, rais wa tano wa Jamhuri la Kenya ni William Samoei. Ati ni nani? Ati ni nani? Harambee! Harambee! La mwisho, sababu Sisi tuliamua kushikana na William Ruto in a partnership to liberate the Hustler Nation in Kenya. Tunataka tuwaambie wale walio Nairobi, wale wanaotaka kuchochea Wakenya, Wakenya waliungana kama kitu moja. La pili, rais wetu Uhuru Kenyatta na William Ruto, harambee! Harambee! Liwe liwalo, Kenya hatutarudi nyuma kwa siasa ya uchochezi. La mwisho, rais wetu Uhuru Kenyatta na huyu William Ruto wakati walishikana kuleta Kenya yetu pamoja, Wakenya ndio waliamua wataishi pamoja kwa amani. Mimi nikirudi Kikuyu niwaambie Bomet, mko chonjo, mko chonjo, mumeamua. Asanteni.
Haya, next tutakuwa na Ndutu akuje basi, karibu. Jirani wetu kutoka Narok. Ndutu, karibu.
Habari ya watu ya Bomet? Hamjambo? Basi ngojeni, ngojeni. Wa vijana. Haya, haya, sawa. Sawa, furuta tuko. What? Wacha, wacha. Sawa, sawa, sawa. Sawa basi. Haya, sawa basi. Haya, wacha, wacha basi hapo. Watu ya Bomet, muko? Nimetoka huko Narok kuambia nyinyi tuko pamoja na naibu ya rais. Tumekuja hapa kuwasalamia na kuambia nyinyi tuko tayari kwa kazi, na hii mkutano tuna wewe, wacha hiyo maneno bwana. Wa vijana, wewe wa vijana, habari yenu? Muko? Asante, asante. Watu ya Bomet muko? Tumekuja hapa kuwasalamia na tuambie nyinyi tumeleta naibu ya rais ambaye atakuwa naibu ya rais wetu, na nyinyi wakaaji wa Bomet tushikane na watu ya Narok na tushikane na watu ya Bomet ili tuhakikishe ya kwamba tuko pamoja kwa hii kazi ambayo tuko na tunaomba. Asanteni.
Haya, itaisha. Itaisha.
Haya, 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 harambee! Na nasomo ketulian kidogo. Sapanganwok ole omoktoi anan nenye? Amache apanganwok ole omoktoi. Osisingei kidogo. So wacha nikaribie kwa vile nimeona crowd ya hapa mbele. Wacha niite Isaac Ruto akuja atulize maneno alafu tuendelee. Mheshimiwa Isaac Ruto, kuja. First Governor.
Haya bas, tulia. Haya, tulia sasa. Hustler! Harambee! Hustler! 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 Haya, ninawaomba tutulie kwanza. Tutulie. Tutulie sasa. Tutulie. Hey, order please. Hey,
Nyamazeni, nyamazeni. Haya, sasa tutulie. Mheshimiwa Deputy President aweze kuhutubia sisi. Mnakubali Deputy President ahutubie nyinyi? Haya, tafadhali tutulie sasa. Wageni wa Deputy President waendelee na mkutano. Sawa sawa. Oburo, hebu tukae chini. Hebu tukae chini. Hebu tukae chini kila mtu. Kaeni chini, kaeni chini kila mtu. Kaeni chini. Kaeni chini hapo, kaeni chini, kaeni chini. Wewe nyinyi vijana kaeni chini. Kaeni chini ama mtatolewa hapo. Wewe nyamaza, kae chini ndio wageni waweze kututulia. Kaeni chini. Nyinyi kaeni chini. Hawa kaeni chini. Haya. Haya. Harambee. Hustler. Hustler. Leo tumekuja hapa, Your Excellency, you are most welcome in Bomet. Na kabla sijaongea, wacha nimwite Mheshimiwa Mosonik akuje awasalimie. Tafadhali mpe Mosonik aongee.
Haya, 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 asante sana. Okikatke, tusalamiane, tusalamiane. Haya, tusikie watu wa Bomet. Ongekany. Haya, haya, ongetach, ongetach His Excellency the President, akemwa kongoi. And thank you very much. Haya. Haya, msikie. Haya. Haya, kwaheri. Haya, asante.
Yeah? Aburunga.
Meche ikur Ndindi Nyoro.
Ana aburin baba. Okay. Bas, wacha tukaribishe Mheshimiwa Mandago. Mheshimiwa Mandago.
Bas, bororioni Bomet ebeit ole ebeit. Bororietab Bomet ebeit ole ebeit. Bas, ameche asomok kuni. Biikab gaa. Ameche kesomgei kuni. Ameche kesom kuni okose? Ngalen kakechomyechi kele ii. Kakechomyechi kele siaset nebo gaa keyoe eng gaa anan ne akwek. Aya, kimeche kesom ak otebo ng'ony biik chomi tai. Kaikai, ameche otebo ng'ony, otebo ng'ony, otebo ng'ony, otebo ng'ony, oribo. Bororiet no iriboi ole iriboi. Aya, oribo, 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 oribo. Bas. Bomet. Bomet. Ameche asomok alechok ongenam tuyoni ko tuiyetab Deputy President. Mau noto? Kaikai otebo ng'ony. Okochi nafas biik chemi let kaikai. Otebo ng'ony eng tai yu. We, otebo ng'ony, otebo ng'ony, otebo ng'ony, otebo ng'ony, otebo ng'ony. Otebo ng'ony. Mau noto? Bas otebo ng'ony. Aya wewe, otulian. Bororietab Bomet. Kong'etkei olin Bandanai, Kelekele, Mogogosiek, Kaplong, ebeit ole ebeit. Ebeit ole ebeit. Bas kimeche kesomgei kuni. Ng'echerok chebo gaa ko akwek mokorek. Mau noto? Kimeche sikekurok, kikure candidates chekwok, mamake kibwonei. Bwonei, mau noto? Mau noto? Bas, ameche asomok siketar siaset nebo gaa. Mau noto? Kimeche candidates tugul chebo governor obwa yu. Ngingen ile isome governor eng Bomet, obwa. Bas, Ameche ketach Isaac. Maunoto? Aya, ameche mashabiki chebo Isaac, wapi makofi, makofi. Haya.
Haya, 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 haya. Omune. Oboiboi. Omi komie. Basi betut raini nyinyi hapa tutatoa nyinyi dakika 2 nyinyi. Mkileta nyoko nyoko. Kero. Amache ketach toek. Otache toek. Otache toek. Kabisa. Amache akur Mheshimiwa Barchok konyokokatak. Wacha nimwite Barchok.
Aya, UDA! Tuko chama cha UDA. Your Excellency, amache amwa ale itakat en Bomani. Ako amun neng'ung tuyoni, kemoche ketachin Your Excellency inyo ing'ololchi tuyet. Your Excellency, karibu.
Watu wa Bomet hamjambo? Bomet hamjambo? Bomet, Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Bomet, salamu za watu wa Bomet, salamu za watu wa Bomet.
Naona mko chonjo mbaya sana. Tafadhali tusonge nyuma kidogo. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nishukuru wangwana watu wa Bomet kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nawashukuru tena kwa sababu tulikuja hapa na rafiki yangu rais, tukaomba kura yenu na mlituongezea maombi nyingi, ndio tukatengeneza serikali ya Kenya. Watu wa Bomet, mimi nimekuja hapa kusema asante sana. Nimekuja kusema asante sana.
Biikab Bomet, kale ii, kale kongoi, kale kongoi, kale kongoi. Na kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukitengeneza serikali ya Kenya itakuwa ni serikali ya kufanya kazi kwa Wakenya wote. Vile tumetengeneza barabara Kenya mzima, hapa Bomet tumetengeneza kilomita 450 mpya ya lami hapa Bomet. Vile tumeunganisha stima watu karibu milioni 8.5 Kenya mzima, hapa Bomet kulikuwa na watu 11,000 2013, leo tumefikisha watu 75,000 ambao tumewaunganishia stima. Vile tulijenga na tukasema tunataka kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha kilimo na tunabadilisha mambo ya elimu. Vile tumejenga Technical Training College 170 Kenya, hapa Bomet tumejenga technical training kwa kila constituency. Constituencies 5 iko na technical training college in every constituency in Bomet County. Na nia yetu Ni kuhakikisha ya kwamba tunawatayarisha hawa vijana kwa kuwapa elimu ya ujuzi, ufundi na teknolojia ili waweze kupangwa ndani ya ajira tukienda mbele. Watu wa Bomet, mnanielewa? Lakini mimi nimekuja hapa leo kwa sababu nataka tukubaliane. Mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine Kenya. Watu wa Bomet, mko tayari? Bomet, mko tayari? Hebu wanasema tuko tayari, hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sikizeni marafiki zangu, kuna wale wanasema ya kwamba eti wanataka kubadilisha katiba, waongeze mamlaka ya rais, waongeze vyeo ya viongozi, wapange sijui mambo ya viongozi. Sisi tumesema hivi, mwaka ni huu. Sisi tumesema kabla hatujapanga mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka, kwanza wangoje tubadilishe uchumi, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, hawa vijana wapate ajira. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bomet, sawa sawa, nataka munisikize kwa makini. Tunaelewana? Nataka tusikizane kwa makini. Mwaka ni huu, na tumesema hakuna vile watu wachache wataketi kwa mahoteli na maofisi na miji eti watupangie nani atakuwa rais wa Kenya, eti nani atakuwa kiongozi wa taifa letu. Wananchi wenyewe ndio watapanga mambo ya uongozi wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaulize watu wa Bomet, munataka eti watu wachache kwa sababu wako na uwezo na ushawishi na pesa eti watupangie nani atakuwa kiongozi wa Kenya? Itapangwa huko ama nyinyi ndio mtaamua? Itaamuliwa kule ama itaamuliwa hapa? Itaamuliwa hapa. Nyinyi ndio mtaamua. Mimi nataka niwaambie, kuna watu eti wanatengeneza kibaraka ambaye atalinda maslahi yao, ambaye atalinda mali yao, ambaye atalinda yale wao wanataka. Ati wanataka kutuletea mtu ambaye wamefanyia interview wa kulinda mali yao na maslahi yao, eti watuletee tumchague. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bomet, nyinyi muko tayari kuchagua kibaraka ya mtu yeyote? Munataka rais mwenye atalinda maslahi ya watu wachache ama munataka rais ambaye atalinda maslahi ya kila mtu? Ndio mimi nataka niwatangazie, the gentlemen and ladies who think out of contempt and arrogance, they think they can install their puppet on the people of Kenya, a person they have choreographed to protect their influence, protect their wealth, and protect their issues, and protect their interests. They think they can impose on the people of Kenya. I want to tell them, the people of Kenya this year will vote against arrogance, against contempt, and they are going to elect a leader who is going to look after the interest of every citizen of the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? We want to tell them we will not accept a puppet who wants to change the constitution so that they can impose on us A puppet and impose on us a president who has the powers of a king. We are not ready for an imperial president in Kenya who controls the judiciary using the ombudsman and controls the executive using appointments and controls the legislature using appointments. We are not ready. The people of Kenya want an accountable president like the one we have in the current constitution. The people of Kenya will not accept a puppet who will come and protect the trickle-down economic model that has benefited a few people and impoverished the majority of Kenyans. We want a leader who is going to change the economic model so that the economy works for the majority of the citizens of our republic and lifts every citizen up in a bottom-up economic model. Watu wa Bomet, tunaelewana? Ni lazima tuwaambie wale kwa lugha ambayo wanaelewa. Nyinyi mnanielewa jameni? Na ndio mimi nasimama hapa mbele yenu. Na nataka niwaambie mambo manne alafu nimalize. Mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, wakati wale tunashindana na wao eti wanapanga kutafuta handouts ya hawa vijana, mimi nawatangazia tunaweka bilioni 100 kwa housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu hawa. Tuko na vijana milioni 4 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine madigrii, lakini leo wanahangaika kwa sababu hakuna mpango wa ajira. Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mambo ya ajira, lakini watu wachache saboteurs walisabotage mpango wa Big Four ili kuwaweka vijana hawa katika hali ya kukosa kazi, ati saa hizi wanapanga kuwatafutia handouts. We want to tell our competitors, these young people of Kenya are not material for handouts. These young people of Kenya are intelligent. They have gone to school. This is material for jobs and business, not handouts. Nyinyi mnanielewa jameni? Number 2, sisi tunasema kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo, ni jukumu letu kupanga ili biashara yako kama ni kidogo, tukusaidie msaada wa pesa ili tuinue biashara yako kesho iwe biashara kubwa. Wafanyabiashara wengi hata wako kwa hii mkutano, wengi wakifanya biashara wanakopa pesa kwa Shylock, wanakopa pesa kwa Fuliza. Hawa wananchi wengi tayari wamekuwa blacklisted kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikisema hapa watu wako blacklisted kwa CRB waweke mkono juu nione. Si unaona sasa dunia hiyo yote, watu dunia mzima wako kwa CRB. Wakenya milioni 4, Wakenya milioni 14 wamekuwa blacklisted kwa CRB kwa sababu ya kukopa pesa kwa Shylock na pesa kwa Fuliza, na Wakenya wengi wanahangaika. Mimi nawaambia watu wa Bomet, mwaka huu, mwaka gani? Mwaka gani? Mwaka huu hawa watu wanaofanya biashara ya micro, small and medium enterprise, mwaka huu tunawawekea bilioni 50 pesa ya serikali ili muweze kuinua biashara zenu, tuwaondoe kwa Shylock, tuwaondoe kwa Fuliza, tuwaondoe kwa CRB, muweze kujisimamia na kutengeneza pesa na kuajiri watu na kuondoa umaskini mashinani. Tunaelewana? Jambo la tatu, tunaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo. I know what I am saying. Mimi ninasema hivi, kila mkulima Kenya ajue ya kwamba Serikali tunaunda mwaka huu itapanga vile tutaweka pesa ya kutosha vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ili tusaidie kila mkulima apate mapato zaidi, kama ni wa chai, kama ni wa kahawa, kama ni wa maziwa, kama ni wa avocado, kama ni wa sukari. Kila mkulima aweze kuongeza mapato, aweke pesa kwa mfuko. Tutafukuza makatel, tutafukuza mabroka na tutahakikisha ya kwamba kuna bei sawa sawa kwa mimea na mapato ya kila mkulima, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba kila familia na kila mtu anaweza kulisha familia yake, na tupunguze gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya, ili tuweze kuzalisha uchumi, ndio tuweze kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya. Jambo la nne, watu wa Bomet hoye! Jambo la nne, mimi nawaambia hivi na nasema hivi because this is what I believe in and this is what we will do. Kabla ya mwisho wa mwaka huu, kwa mapenzi ya Mungu, kila mmoja wetu hapa, kila mmoja wetu hapa, kila mmoja wetu hapa na kila Mkenya mahali popote, kila mmoja wetu atakuwa na bima ya NHIF ambayo utalipa kulingana na mapato yako, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Ndio kila Mkenya aende hospitalini, atibiwe, apatiwe madawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa zozote. That is how we are going to create an equal society, good people. Munanielewa watu wa Bomet? Munanielewa? Munakubali tutaunda hiyo serikali mwaka huu? Muko tayari kuunda hiyo serikali mwaka huu? Muko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mwisho, mimi nataka niseme hivi. Sisi tunaamini kwa chama ya kitaifa ambayo inaunganisha Wakenya wote. Sisi hatuamini kwa vyama ambayo inagawanya watu kwa misingi ya kabila na dini na kona na vijiji. Na ndio tunasema tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya, na tumekubali sote tutaungana kutoka jamii zote, kutoka pembe zote za Kenya, tuunganishe taifa letu, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Munakubali tuungane pamoja pamoja? Ndio mimi ninasema hivi, as a party we believe in the unity of the nation. We do not believe in ethnic or regional or village politics. We believe in the unity of Kenya. And I want to say from Bomet here that we do not subscribe to any divisive talk. We do not agree with any talk that profiles individuals or groups or communities, because we are a national party that brings all the communities of Kenya together. And let me say, for those who are talking about Senator Linturi, Senator Linturi made a statement which he regrets, a statement that had inappropriate language. And Senator Linturi has apologized. He has withdrawn the statement and he has unconditionally apologized to the people of Kenya. And we want to say, going forward, and I want to tell members of my team, the Hustler Nation, that all of us must mind our language. All of us must be careful about what they say so that we can unite this country because that is what the Hustler Nation believes in. And let me say, for the avoidance of doubt, I want to ask the institutions charged with making sure that we have a peaceful nation, a peaceful election, that they must apply the law in a manner that does not create two sets of laws for two sets of groups. We want every inciter in Kenya, whether they belong to UDA or they belong to the other side, we want the law to apply equally so that we can secure our nation. We are a democratic party. We are a party that believes in the freedom of everybody to choose what side they want to be, who they want to vote for, what party they want to belong to. We are Democrats and we are ready to compete on a platform of issues, not ethnicities, on a platform of an agenda, not profiling any particular sector of our society. Tunaelewana watu wa Bomet? Arai biikab gaa. Ameche alecha kongoi. And I want to say we have many leaders from many parts of Kenya who have come because this is the movement that is going to change Kenya once and for all. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Watu wa Bomet, mimi nimekuja hapa kuwauliza kama mko tayari tuungane na tutengeneze serikali mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8. Muko tayari watu wa Bomet? Muko tayari? Munakubali tuungane na Wakenya wengine wote? Tuko hapa na wabunge kutoka Ukambani, tuko na wabunge kutoka Central Province, tuko na wabunge kutoka Coast, tuko na wabunge kutoka Western, tuko na wabunge kutoka kule Kisii, tuko na wabunge kutoka kila sehemu ya Kenya, na wamekubali tutengeneze chama ya kitaifa ambayo itaunganisha Wakenya wote. Watu wa Bomet, mnakubali tutengeneze chama ya kitaifa ya kuunganisha Wakenya wote? Hebu nione wale wanasema tuko tayari kuungana na Wakenya katika chama ya kitaifa. Mimi nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Hebu wale wanasema tutaungana pamoja, tutaungana pamoja, tutaungana pamoja. Ara nguga motinye ngal. Ngomotinye ngal. Asante sana. Mimi sasa nataka nikubaliane na nyinyi. Nyinyi mko tayari tuunde serikali mwaka huu? Watu wa Bomet, kwa kura zenu mtapiga kura kwa mwaka huu tutengeneze serikali, mtanipatia governor na senator na mbunge na MCA. Hebu nione wale wanasema tutapatia hiyo kazi pamoja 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 pamoja. Okaso, mimi nataka mjue Okas big up ka Okaso Makoi ameche oepchoit Okas komie. Kiapangan biikab Kenya kong'etegei Mombasa nemugul Ukambani no bichumba North Eastern chebo kwenet Achek chekibo Rift Valley, chebo olimbo Kaptinyo ak chebo olimbo Kapkolosia, kikepangan ako kikocham kele kebe banda agenge. Ameche asomok biikab gaa. Oyoni kebe banda agenge anan otinye banda age? Kibendi banda agenge nebendi biikab Kenya. Ameche okono eut olecho kibendi banda agenge. Okono eut olechi kibendi banda agenge. Kunoto ko nekosomok. Mimi nataka tukubaliane na nyinyi ili tuendelee pamoja. Sasa wacha nimuite Mheshimiwa Aden Duale aje aseme hapo.
Watu wa Bomet, hamjambo? Hamjambo? Basi mimi nimekuja Bomet na tunataka tuwaombe watu wa Bomet tumpigie kura Mheshimiwa William Ruto. Wangapi wanapigia William Ruto kura? Wangapi wanapiga William Ruto kura? Asanteni sana.
Wacha nimuite Mheshimiwa Nanok, gavana wetu wa kutoka Turkana. Mheshimiwa Nanok.
Watu wa Bomet, chamge, chamge tena. Asanti sana. Nimekuja kushuhudia Bomet inasema namna gani, na nimeona wote munasema kura kwa UDA, kura kwa William Samoei Ruto. Mwaka huu ni wa kupiga kura. Nataka Bomet mupige kura 100 kwa 100, 100 kwa 100. Yale ya nyumbani hapa mumalize na uzuri, mchague viongozi wazuri ambao watashikana na William Samoei Ruto. Chamge mising, asanti.
Haya, wacha tumuite huyu muungwana anaitwa Didmus Barasa.
Watu wa Bomet, Bwana Yesu asifiwe. Harambee UDA. Mimi nimetoka Bungoma na huko Bungoma tumewacha hiyo vyama ingine yote, tumeingia chama ya kitaifa ya UDA nyuma ya William Samoei Ruto. Na sisi tumesema katika chama cha UDA kwamba we are not competing with them, but we are competing to break our own record, because it's only William Ruto who has set the bar very high in the ministries where he has held. Na tunajipanga ili tuweze kuboresha Wakenya kwa mfumo wetu wa bottom up. Nyinyi watu wa bottom up, nyinyi watu wa William Ruto, wacha nione kwa ishara ya mkono watu wa William Ruto kila pahali, kila pahali, kila pahali. Mungu awabariki sana.
Wacha nimuite kijana anaitwa Ndindi Nyoro kutoka kule.
Bomet ye! Bomet ya! Mimi naitwa Ndindi Nyoro kutoka kule Kiharu, na nataka niwaeleze hivi watu wa Bomet, vijana wenzangu pale Murang'a, pale Kiambu, pale Nyeri, pale Meru, pale Embu, Mount Kenya yote, tumeamua na kauli moja ya kwamba tuko na rais wetu mwaka huu wa 2022, na rais wetu ni William Samoei Arap Ruto. Wacha nione kura ya Ruto, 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 Ruto. Ya pili, tusikizane. Haya, ya pili. Ya pili nataka kusema hivi. We want to tell our competitors and especially Mzee Tinga. Mimi namheshimu kwa sababu ya umri wake. But we want to tell them that the only assurance the people of Kenya want is that when we defeat him in August this year, he is not going to cause violence in Kenya. Na hata kataa matokeo, ataenda nyumbani akapumzike. Na ya mwisho, Mimi nataka niwaeleze hivi, tunasikizana vijana? IEBC imeanza maneno ya kuchukua kura kutoka tarehe 17. Kama mnataka Rais William Ruto, lazima vijana wote wachukue kura. Vijana tuwachukua kura kutoka tarehe 17. Vijana wote wa Bomet, wacha nione kwa mkono wale tutachukua kura. Na niwashukuru sana, mmetukaribisha sana, umati mkubwa. Na nikisema Ruto tunasema State House, sawa sawa. William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Nikisema William Ruto tunasema kazi ni kazi. William Ruto, William Ruto, William Ruto. Na ya mwisho nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA, UDA. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wacha nimuite Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Bomet ye! Bomet ya! Bomet hamjambo? Mnakujaga mkutano namna hii? Haki ya Mungu nimetolea nyinyi kofia. Asante sana. Nimeleta salamu kutoka Nyeri, mumepokea? Pale kwetu Nyeri na kila pahali tumeamua kura yetu ni ya William Samoei Ruto. Nyinyi mumeamua ni ya William Samoei Ruto. Wangapi wanasema William Ruto aende State House? Tumefurahi sana watu ya Bomet, na tumekuja hapa kumwambia ya kwamba Kenya nzima tumekubaliana kura yetu yote ni ya William Samoei Ruto, na tunapongeza nyinyi watu ya Bomet. Asanteni sana.
Haya, niko hapa na Kipchumba Murkomen.
Harambee! Harambee! Wangapi wanasema mwaka huu ndio ule ule? Biikab Bomet, nimewaona, nimewaona, ni mzuri sana. Karo, kimache kityo kemwaite ng'olyo agenge kokas biikab Nairobi. Akameche kekasta tugul tusikie namna hiyo. Number one ni kwamba I want to say this without fear of contradiction. I know the debate in the country is centered on the things that were said in Eldoret by Honorable Mithika Linturi. The first thing I want to say as a member of the team that we are together as UDA is that we first apologize on behalf of Honorable Linturi, who has also apologized. We want to say that we apologize for what Honorable Linturi said. Number two, we give our 100% commitment as people of the Hustler Nation that we will maintain peace. We will respect everybody. We respect our competitors. We know that politics is about competition. It's not about communities and tribes. And for that reason, we will stand firm as leaders to ensure that this goes forward. The last thing I want to say, I know that we have shades of political opinions. Haya, sukuma, sukuma basi, sukuma kidogo. Haya, sawa, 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 sawa. Asante sana, asante sana, asante. Asante sana, asante sana, asante sana. Your Excellency Deputy President, we know wewe unaomba kura na agenda. Sisi watu wa kutoka Rift Valley na Bomet tunakuomba kitu moja tu, ile program ya development kwa hii area, especially ile Bosto Dam na Arror Dam na Kimwarer Dam na Loiwat Dam. We want you to focus on the development of our people of this region, because we know we are not supporting you because you come from Bomet. We are supporting you because we believe, Your Excellency, that you have a program and agenda that will change our country. We therefore want to ask you to continue working with us. We will stand behind you as leaders from this region. We will stand from you and as UDA, and we will give you leaders From all UDA party to lead this country. Asante sana na Mungu awabariki. Wangapi wanasema rais ni William Ruto? Wangapi wanasema UDA, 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 UDA? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na Mheshimiwa Sossion.
UDA! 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 Mimi nasema mimi na walimu na wafanyakazi wote wa Kenya tutatembea na Mheshimiwa William Ruto mpaka akuwe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Asanteni sana.
Haya, wacha nimuite Daktari Lang'at.
UDA! UDA! Asanteni, mubarikiwe. Ruto! Ruto! Asante sana.
Thank you very much, Daktari. Wacha nimuite Aaron Cheruiyot kutoka kule Kericho. Senator Aaron Cheruiyot.
Wapi nduru ya UDA? Bomet oye! Nikisema William Ruto mnasema State House. William Ruto! William Ruto! William Ruto! Your Excellency William Ruto, tukiwa watu wa Kericho na Bomet, tunakuomba tafadhali, wakati mlikuja hapa 2017 mlituahidi damu yetu ya Bosto. Hiyo damu kama ingekuwa tayari, watu wa Bomet wangekuwa wanakunywa maji yao. Your Excellency, wakati utafika State House, tafadhali hakikisha Bosto damu imejengwa. Wapi makofi ya William Ruto? Nikisema harambee mnasema UDA. Harambee! Harambee! Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.
Niko hapa na wakili Sigei.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Your Excellency, karibu Bomet, tunasema Hustler State House, wakili Senate. Mungu awabariki.
Haya, niko na Toto.
Harambee! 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 UDA! Kazi ni kazi. Our fifth president, tunakuombea sana na tunakutakia mazuri. Mimi incoming women rep Lina Chepkorir Toto. Wapi makofi ya Toto?
Haya, sema jina, sema jina.
Agnes Ruto Chemalel, MP Bomet Central.
Harambee! Faith Korir, Komaska City, Kitio, tuko na moja na Chief Harambee! Kongoi kabisa.
UDA! UDA! Deputy President, itagat en Bomet, kisoun, kisomin, kimakun nemiach, itestai komie ak kemakun chemiach. Asanteni na Mungu abariki. Sotet koyob sotik.
Aolele! Karibu sana mheshimiwa, karibu sana. Gogo.
Harambee! Unwet inoni. Asome kesapoten Bomet ireyu kewal, kimokyini kandoikyok akichek komwa ng'olyon asikemwa tabusiekyok ak kobwat arap Yegon en Bomet East. Kongoi missing.
Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Harambee! Ruto!
Kekuron Kimutai Pius, MP Bomet East. UDA! UDA! Kongoi.
UDA! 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 Your Excellency, unakaribishwa na tunakupenda na bado mbele mpaka State House. Asanteni na Mungu awabariki.
Harambee! Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Hebu nione kura ya William Ruto, kura ya William Ruto, kura ya William Ruto, kura ya Harambee! Harambee! Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Watu wa Bomet, nataka niwaombe kitu moja. Sisi wote ni viongozi wenu. Nataka mtu akiongea hapa msikize na msikie sera. Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
UDA! UDA! Kazi ni kazi. Asanteni sana, wabariki sana.
Harambee! UDA! Deputy President, tunakupenda sana. Kongoi missing.
UDA! Watu mng'ana UDA! Hustler, hustler, hustler. Watu mng'ana women rep. Women rep.
Harambee! Kero! Asila! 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 Chebaluku Kongo! Chebaluku Kongo! Asante sana na Mungu awabariki.
Aya, harambee! Harambee! Kikuron Engineer Simon Arap Chirchir. Kikonin ng'ulek, Your Excellency, seto kibor. En konoin ko MP, konoin Rekubei. Asanteni na Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Kongoi mising koberurok Kiptayat ak kokaenake. Thank you so much.
Harambee! Harambee! UDA! Kikurenon Mheshimiwa Lucas Ngeno, Sotik constituency. Karibu, Your Excellency.
Ole kochop koboli. Harambee! Harambee! Biikab Bomet kolomi UDA. Kolomi UDA. Your Excellency, karibu nyumbani. Ireu ko gaa. Okimi chonjo. Okiribe emet. Okiteleli sawasawa. Kole kochop kounon komie. Harambee! Siketuyen en taa. Akemwa kele takota. Asante sana.
Harambee! Wapi kura ya William Ruto? Wapi kura ya William Ruto? Kura ya William Ruto? Tuko wote, chama ni UDA, form ni Hustler, tuko pamoja. Asanteni sana.
UDA! UDA! Beatrice Tanui, aspirant women rep, Bomet County.
Tunatembea pamoja, tunaunda serikali pamoja. Hebu nione wale wanasema tutaunda hiyo serikali pamoja, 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 pamoja. Harambee! Harambee! UDA!
UDA! UDA! Nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Kongoi mising. Mungu awabariki sana. Thank you very much.